Hodi hodi.
Yaani hata labda ni hospitali.
Umeona eh?
Iko hospitali.
Sababu unajua sasa hivi yani haya mambo ya yani kuamini mambo ya Kiswahili haya ni haya sio ese.
Hodi.
Hodi hodi. Mjomba mjomba.
Oh.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu, vipi hali?
Salama mjomba. Ah, bwana tumerudi tena.
Ndio, ndio.
Tumerudi tena. Kwa hiyo ngoja tuonane na huyu bwana. Vipi upo?
Huyu bwana huyu kaenda kwa huyo mtaalamu wake huko.
Aha.
Kuna mganga kaenda kumwangalia huko.
Ila tumewasiliana naye anasema sio muda mrefu anarudi. Basi ngoja tumsubiri hapa nje hapa.
Haya, kaeni hapo nje hapo, pana viti hapo mjomba, hapo nje hapo.
Haya mjomba.
Aya, sawa mjomba.
Haya mjomba.
Haya.
Haya. Mjomba kwama.
Mjomba yeye apeleke hospitali.
Bwana.
Mjomba vipi mkikaa kuna hospitali.
Hii hospitali.
Hiyo kama sio TB hilo hiyo hospitali.
Anakohoa sana.
Mwanae naye anaamini sana basi.
Mambo ya kishirikina.
Leo tumsubiri tumsikilize.
Bwana. Hii ni hatari sana hii. Ni hatari sana. Ese? Lakini hapo cha msingi hapa kama bwana atakaporudi tuongee naye ili hata kesho Jumatatu tumpeleke hospitali. Kwa sababu jinsi ambavyo anavyokohoa hivi bila shaka itakuwa ni TB.
Hospitali. Lazima TB.
Unajua sasa hivi haya mambo ya kuamini mambo ya kishirikina haya sio mazuri.
Sio mazuri kabisa.
Unaweza ukampoteza mzee wakati bado ni kwa sababu kwamba tunawategemea hawa wazee kwa ajili ya ushauri.
Bado ushauri.
Sasa ukimwambia Miraji hapa, oh bwana sijui kuna mganga wake amempigia simu, mambo ya kizamani.
Kuna mganga wake kwa kizamani kabisa.
Yule bwana wewe ana mambo hivi hapa, subiri akija hapo utamsikia jinsi hata kwambia mambo mengi. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Alaikum salaam.
Vipi wajomba?
Aisee, safi bwana.
Kwema?
Karibu.
Kwema kabisa bwana.
Habari ya mkoa?
Salama ndugu yangu.
Nimeingia saa ngapi jamaa? Naona simu nimeipata, niko hapo kwa nani hapo kwa mama nani hapo.
Kama dakika 10 hivi.
Kama dakika 10. Sijawachelewesha lakini.
Hapana.
Mshaenda kumuona mjomba yenu?
Tumemuona bwana.
Sawa eh?
Tumemuona. Kwa kweli hali yake leo ni mtihani.
Ah.
Kwa hiyo sio mbaya kwa kuwa kama hivi umerudi.
Na mimi katika mizunguko yangu nikapitia huko huko kwenye mambo hayo hayo ya.
Okay, sawa.
Tamani huko ndo kidogo ndo naumia kichwa kweli. Kuna mzee yuko kule Kisiju huko.
Aha.
Ni kidogo mambo haya anayaweza hapo.
Sawa, maana mambo ni mengi.
Ni mtaalamu huyo naye.
Mambo ni mengi ambayo tuna sawa sawa.
Ngoja nakuja mjomba nikuja. Baba baba. Nakuja baba, nakuja baba.
Unaona bwana.
Ndio ndio.
Kwa hiyo kulingana na ile hali bwana, si tulioiona pale kwa yule mjomba, sisi bwana tuliokuja nalo hapa tumeona kabisa kwamba huyu mjomba tumpeleke hospitali.
Ah.
Tumpeleke hospitalini. Tumpeleke hospitalini, yani kulingana na mazingira ambayo tulioyaona tunaona kabisa kwamba ile itakuwa ni TB.
Ah, mjomba kwa huko itakuwa mtapoteza muda. Ile sio mjomba ni ushirikina, vitu vya ushirikina. Vitu vya ushirikina. Vitu vya ushirikina mjomba. Baba karogwa. Nimekwenda huko Kisiju huko, nimekwenda Kisiju kwa mtaalamu kaangalia ramli yake, ananiambia mzee wako karogwa. Kuna vitu karogwa, kuna vitu karogwa. Kwa hiyo huko hospitali si TB hiyo si nini, hamna kitu baba mjomba, hamna kitu.
Umesikia? Bwana, unasikia yale mambo ambayo tulikuwa tumeongea?
Hamna kitu. Huko jomba zangu huko mtapoteza, tutapoteza muda, tutapoteza muda.
Wewe unasemaje mjomba?
Na yule mtaalamu kasema Jumatatu kesho aende mzee huko. Tumpeleke Kisiju.
Unasikia bwana? Sikia nikwambie, unajua hayo mambo ambayo unataka kutuambia sisi, hayo ni mambo ambayo ni ya zamani sana, kwa sababu ukitaka kuwa unaamini hayo mambo ya shiriki, hayo sasa hivi mambo yapitwa na wakati.
Kweli.
Tunaweza tukampoteza huyu mzee wakati bado ni mapema sana.
Hamna, hakuna, ramli inaonyesha. Sasa mjomba atakunambia mambo hospitali, wakati ramli inaonyesha kwamba ni shiriki.
Mjomba, lakini muulize alimpeleka hospitali kwenda kupima?
Ulimpeleka hospitali?
Sijampeleka mimi hospitali kwenda kupima.
Wewe utampoteza mtu.
Ramli mjomba, tusibishane wakati ramli ndio inaonyesha kwa mganga mtaalamu Kisiju. Mimi ndo natoka sasa hivi.
Yeye anayo x-ray. X-ray ramli.
Ramli inaonyesha mzee karogwa.
Vipimo gani sasa ambavyo anatumia? Ni hiyo ramli tu.
Naam.
Hayo ni mambo ya kizamani mjomba. Tutampoteza mtu wakati bado tunamtegemea, ingawa ni baba yako.
Mjomba anaumwa TB.
Nyinyi yule mjomba yenu, mimi yule babangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ndo na uchungu mkubwa kuliko nyinyi ambaye mimi ndo naishi naye hapa. Mimi ndo namuuguza hapa. Mimi ndo najua kila kitu cha mzee wangu. Kwa hiyo hamwezekani nyinyi mtoke Mtwara muje hapa mniambie baba yangu mumpeleke hospitali aende akachomwe shindano. Wakati mimi siku zote ya tatu leo nahangaika Kisiju Mbagala, Kisiju Mbagala, Kisiju. Mganga anaonyesha kwenye ramli yake kioo kaeka na ungo pale, ananiambia mzee wako karogwa. Sasa mimi namwamini sana mganga kuliko huko hospitalini nyinyi mnaoniambia hospitalini. Kutokana mimi kila leo ni siku ya tatu Kisiju Mbagala, Kisiju Mbagala. Hiyo ni siri yake mganga, hawezi kutoka kusema kuniambia karogwa na nani, hawezi kujua mimi na hasira gani. Nije huko ananiambia karogwa na mjomba, karogwa na nani, wa karogwa na nani. Mganga akwambie karogwa na nani, lakini mzee karogwa.
Sisi unasikia bwana?
Jumatatu kesho kaniambia nimbebe nimpeleke. Sasa nyinyi mnakuja hapa kutoka mkoa, mnakuja hapa mnaniambia tena, mnanichanganya kichwa changu hapa. Nyinyi ondokeni bwana. Yule sio yule mimi.